Wimbo inasema kwamba mfalme yu mlangoni na anakuja. Niulize, ni kweli Yesu anakuja?
Naam.
Anakuja ama alikwisha kuja?
Naam. Anakuja.
Anakuja, anakuja tena. Ni kweli Yesu anakuja, kwa sababu wimbo inasema dalili za kuja kwake zinazidi kutimia. Tumekuwa tukisoma katika vitabu vya Roho ya Nabii, tumesoma The Great Controversy, tunasoma The Last Day Events, na hizo zote zinaashiria kwamba zimetuonyesha ya kwamba kwa kweli Yesu anakuja.
Anakuja.
Kwa hivyo wapendwa, tusichoke kumngojea, kwa kweli atakuja. Tunaweza kuwa maybe tunaona kama sasa hivi ni kama tumechoka, lakini naamini kutakuwa na uamsho ambao utakuja. Lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba ule uamsho ambao utakuja utakupata ukiwa katika upande gani? Sometimes tulikuja tukafundishwa hapa kuhusu the ile Matthew 25, the parable of 25 virgins, na tunaona kwamba bwana harusi alipokawia, eh? Ni 10 virgins, nimesemaje? Ah, 25. Matthew 25. So ni parable ya the 10 virgins. Na tukaona katika hiyo parable ya kwamba bwana harusi alifanya nini? Alikawia. Na alipokawia watu walifanya nini? Watu walilala. Lakini katikati ya usingizi kukawa na kelele, kukawa na kelele. Hebu ni wangapi washapatana katika hii situation? Maybe kama umelala, ni maybe umefanya kazi umechoka, alafu umelala. Sasa usiku wa manane unasikia oh, duru, watu yani duru. Sasa nini unatoka kwa nyumba? Sasa unapata maybe hata kuna mtu hakuwa amelala na nguo, amelala uchi. Unaona, sasa unatoka mbio, unaenda ukifika huko, sikuwa nimevaa kiatu. Sasa kwa kunakuwa na hiyo situation pia ilikuwa kwa the 10 virgins. Kwa usiku ulipofika usiku wakafanya nini? Wakaamshwa. Kwa hivyo mimi waga nikifikiria hiyo parable na nikijaribu kuimagine, yaani waga kuna venye, yaani naomba ikifika hiyo time ya uamsho, yaani nikuwe kwa the safe side only. Na ningependa sote tuombe tu kama hivyo, ili ikifika hiyo time tusikuwe tumepanic. Watu wakiamshwa wote tumepanic, sisi tunatia mafuta, tunaongeza mwanga kwenye mataa zetu, sababu zina mafuta na tuweze kufanya nini? Kumlaki. So imefika wakati wa kusoma Last Day Events, na kabla tuanze, ningependa tuchukue fursa hii tuweze kunyenyekea kwa ajili ya ombi na tuendelee. Tunaomba. Tunakushukuru Baba Mungu uishiye mbinguni, kwa kuwa ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tunasema asante kwa ajili ya fursa hii ya kuweza kukusanyika katika nyumba yako takatifu na katika kuabudu, kukupea ibada wewe. Kwa kweli sisi hatustahili, ila kuwa ni kwa neema zako na huruma zako ambazo umetukirimia. Basi tunaomba ukaweze kusamehe makosa yetu na katutie Roho wako Mtakatifu ukae miongoni mwetu, ukaweze kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Kunao wengi ambao Baba wametamani kuiona siku ya leo na hata kujumuika katika nyumba za ibada, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawajaweza. Tunaomba Baba ukaweze kuwakumbuka, ukawatembelea, ukawaonyeshe mkono wako wa rehema, ukawe pamoja nao. Na sisi Baba, tunapoendeleza ibada yetu, tazama tunajiona kuwa tu wanyonge. Tunaomba Baba ukawe pamoja nasi na ibada yetu ikawe ya kukubalika machoni pako. Katutie Roho wako Mtakatifu akutuongoze sawasawa na mapenzi yako. Azidi kutuandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu Kristo, ili Baba atakapokuja tuweze kuwa miongoni mwa wale wateule ambao wataweza kumlaki mawinguni. Kae pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina kuu la Yesu Kristo leo na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. So tunasoma kitabu cha Last Day Events. Sijui kama tumefika wapi, lakini nakumbuka ni kama tumefika kwa chapter 7 ama 8. Chapter 8. So last chapter tulizungumzia kuhusu country living na tukaona ya kwamba kwa kweli kuna haja ya sisi kuishi wapi? Kuishi mashambani.
Tukaona kwamba kwa kweli hata katika zamani tulisoma katika kitabu cha Mwanzo tukaona zamani Mungu alipoumba ulimwengu tuliona kwamba ilikuwa ni kusudi yake ya kwamba sisi binadamu tukaweze kuishi wapi? Tukaishi kule mashambani, tukaweze kutapakaa na tuishi mashambani, lakini tusiishi katika miji. Vile vile tukisoma katika kitabu cha Proverbs, Mithali 24:27, tunaona kwamba pia Solomon anatuambia sijui kama msomaji umefika, ukaweza kutusomea tu kwa ufupi.
Methali 24:27 inasema, tengeneza kazi yako huko nje,
Inasema, tengeneza kazi yako huko nje,
jifanyizie kazi yako tayari shambani,
jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nini?
ukiisha jenga nyumba yako.
Nyumba yako.
Nyumba yako.
So tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba tukaweze kujiandaa na tukutengeze kazi zetu wapi? Shambani, na tukishamaliza tufanye nini? Tujenge nyumba zetu huko, kwa sababu kwa kweli ni katika mashamba ndipo tunaweza kufanya nini? Ndipo tunapata ya kwamba mashambani ndiko kuna amani. Tunaona kwamba watu wengi sana ambao wanafanya kazi, unapata mtu akiretire anaenda wapi? Anaenda shambani, kwa sababu kule shambani ndiko kuna there is a lot of peace. Na tukaona hapa ndugu yetu akashare with us ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ameajaliwa na ameanza kupractice country living, na tunaona jinsi ambavyo maisha yake yanafanya nini, yamemnyokea, ya kwamba hatatiziki yeye, hata akiambiwa kuanzia sasa hivi usiuze wala usinunue, yeye hana shida, isipokuwa ni watu ambao they depend on him but he does not depend on anyone. Unaona, ni watu wanamwendea tu mwenyewe, wamevutiwa na ule ndio mpango halisi wa Mungu ambao anataka watu wake wa siku za mwisho waweze kutimiza. So katika somo letu la leo tukiangalia chapter 8, the cities, tunaenda kuangalia kuhusu the cities, na mimi sitakuwa mwingi wa maneno isipokuwa nitakuwa nikisoma tu, kwa sababu nikisema niongee maneno yangu itaharibu. So the cities. So wenye wanafuatilia kwa simu ni LGE 109.1, tutaanzia pale. So in the first topic anasema kuhusu the original city builders. Tumeona kwamba ama la Sabbath tuliona kwamba katika mpango the original plan ya Mungu ilikuwa ni kwamba wanadamu wafanye nini? Waishi in the country, the countryside. Lakini sasa hapa tunaangalia the original city builders, na wakina nani ambao walianza ku build the city. So inasema hivi, upon receiving the curse of God, Cain had withdrawn from his father's household. He had first chosen his occupation as a tiller of the soil, and now he founded a city, calling it after the name of his eldest son. So kwa the original city builders, tukisoma katika Genesis chapter 4 verse 17, tunaona kwamba baada ya Kaini kumuua Abeli, tunaambiwa kwamba Mungu alifanya nini? After that curse, he was given a curse. Na tunaambiwa after that curse, Cain had withdrawn from his father's household, and he had first chosen his occupation as a tiller of the soil, and now founded a city. Sijui kama umefika Genesis chapter 4 verse 17.
Inasema hivi, Kaini akamjua mkewe,
Kaini akamjua mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko,
akamzaa Henoko, akafanya nini?
Akajenga mji akauita
Akajenga mji akauita Henoko,
Henoko kwa jina la mwanawe.
Kwa jina la mwanawe. So tunaona kwamba Cain is the first person who did what? Ambaye alijenga mji na akauita kwa jina la mwanawe Henoko. He had gone out from the presence of the Lord, cast away the promise of the restored Eden to seek his possession and enjoyment in the earth under the curse of sin. Thus, standing at the head of that great class of men who worship the God of this world. So, inaendelea inasema, for a time the descendants of Noah continued to dwell among the mountains where the ark had rested. As their numbers increased, apostasy soon led to division. Those who desired to forget their creator and to cast off the restraint of his law Felt a constant annoyance from the teaching and the example of their God-fearing associates. And after a time they decided to separate from the worshippers of God. Accordingly, they journeyed to the plain of Shinar on the banks of the river Euphrates. So tunaona kwamba pale original city builders, pale mara kwanza Edeni, tunaona kwamba aliyeanza kabisa kujenga mji alikuwa ni nani? Ni Kaini ambaye alijenga na akauname after his son Enoch. So tunaona kwamba tena baadaye after ya kwamba Mungu ameangamiza ule ulimwengu wa awali na gharika, tunaona kwamba after that, after sasa ile the ark imerest at the Mount of Ararat, tunaambiwa kwamba the descendants walifanya nini? For a time the descendants of Noah continued to dwell among the mountains where the ark had rested. So as their number increased, walipokuwa wakiendelea, tunajua kwamba walipotoka wangapi walitoka katika safina? Walikuwa ni watu wanane, si ndio? Nuhu na familia yake. So tunaambiwa kwamba walikuwa wakiishi katika, waliishi around that place, lakini tunaambiwa walivyozidi kuongezeka katika idadi, tunaambiwa kwamba apostasy ilifanya nini? Iliongezeka. And soon it led to division. Those who desired to forget their creator and to cast off the rest of his law felt a constant annoyance from the teaching and example of their God-fearing associates. And after a time, they decided to separate from the worshippers of God. So tunaona kwamba walipozidi kwa wengi, tunaambiwa kwamba the apostasy ilifanya nini? Ili increase na watu wakakuwa wakaanza kuwa na migawanyiko. So tunaambiwa kwamba wale ambao hawakutaka kujumuika pamoja na wale wengine ambao walikuwa they were God fearing, tunaambiwa kwamba walifanya nini? They began to separate from the worshippers of God, and accordingly they journeyed to the plain of Shinar and on the banks of the river Euphrates. So wakafanya nini? They moved, wakaanza kumigrate towards the plain of Shinar on the bank of river Euphrates. Here they decided to build a city and in it a tower of such stupendous height as should render in the wonder of the world. Genesis chapter 11 verse 2 and to 4. Tunaona kwamba walipozidi, tunaambiwa kwamba they moved to the plain of Shinar. Sasa hapa the plain of Shinar, sasa tunaona kwamba they built a city na tukapata sasa the story of the Tower of Babylon. Sijui kama utasoma.
Nasema hivi: Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Aha. Sasa ikawa hawa watu waliposafiri katika pande za mashariki,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
wakaona nchi tambarare katika nchi ya Shinari.
wakakaa huko, wakaambiana, "Haya, na tufanye matofali tukayachome moto."
Aha. Wakaambiana nini? Haya, na tuwafanye matofali tukayachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Aha. Aha.
Wakasema, "Haya, na tujijengee mji
Wakasemaje tena? Aha. Na tujijengee mji na mnara
na mnara, na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina,
tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Imefika nne.
Naam.
Sasa tunaona mbali na kusudi la Mungu lilivyokuwa, hao waliweza kukusanyika na wakasema tujenge mji na tufanye na mnara ambao utafika kilele chake kitafika mbinguni, ili tusiweze kufanya nini? Kutawanyika. Lakini agizo la Mungu lilikuwa ni kufanya nini? Wakaweze kutawanyika. So tunaona kwamba those are the first or those are the original city builders, ya kwamba the original one alikuwa ni Kain ambaye alienda kujenga mji after amekuwa cursed na alipotoka from the presence of the Lord. Na pia tunaona kwamba the other city builders after the time of Noah, tunaona kwamba ni wale ambao walikataa kufanya nini? Kujumuika na wale ambao walikuwa the worshippers of God, na wakaenda wakajenga huo mji wa Babeli. So another subtopic inasema the cities are hotbeds of vice. The cities are hotbeds of vice. Hata before tusome the gold and silver, do you think this is true?
Yes.
Hmm? The cities are hotbeds of vice. Sasa hivi ukishuka Nairobi sasa hivi, wekaje simu yako?
Yako ikifika kama Nairobi tuseme kwa mfano. Actually ni kama tunaongea tu ni vitu ambazo ni real. Hizi si kwamba eti ni stories za kwamba tusomee, lakini tusome alafu tuache hapo. Tunaongea in reality, yani things in reality. Anasema the cities are hotbeds of vice. The pursuits of pleasure and amusement centers in the cities. Many parents who choose a city home for their children, thinking to give them greater advantages, meet with disappointment and too late repent their terrible mistakes. The cities of today are fast becoming like Sodom and Gomorrah. The many holidays encourage idleness, the exciting sports, theater going, horse racing, gambling, liquor drinking, and reveling stimulate every passion to intense activity. The youth are swept away by the popular current. So tunaambiwa kwamba the cities of today are fast becoming like Sodom and Gomorrah. Kule kwetu kule Kilifi kuna town inaitwa Mtwapa. Yaani ukifika kule, yaani unajua huku sijui huku kama kuna kwaje, lakini kule unasimama tu hapa, yaani kuna mtu mwingine ukisimama unaangalia hapo, hii hapa ni hoteli, hii hapa ni hoteli, hii hapa ni hoteli, hii hapa ni hoteli, hii hapa ni hoteli. Yaani there is a lot of see activities, amusements na kule sasa ile yaani ukifika coast hiyo ndio ni city ambayo inajulikana ama ndio town ambayo inajulikana na mambo na maprostitutes. Maprostitutes yaani wamejaa hapo. Tumeambiwa ukifika huko jichunge, jichunge, kwa sababu hata kama hutaki atakushika, anakuvuta, anakushika, anakutengeneza mwanamke. Yaani tumefika kwenye hiyo level. So these cities are becoming like Sodom and Gomorrah. Many holidays encourage idleness. The exciting sports, theater going, horse racing, gambling, liquor drinking, and reveling stimulate every passion to intense activity. The youth are swept away by the popular current. Youth are swept away by the popular current. Light has been given me that these cities will be filled with confusion, violence, and crime, and that these things will increase to the end of the earth history. The world over cities are becoming hotbeds of vice. On every hand are the sights and sounds of evil. Everywhere are enticements to sensuality and dissipation. So the cities are becoming hotbeds of vice, and then the judgments are coming on the cities. Terrible storms will come upon the earth, and the lordly palaces erected at great expense will certainly become heaps of ruins. When God's restraining hand is removed, the destroyer begins his work. Then in our cities, the great calamities will come. The Lord gives warning to the inhabitants of the earth, as in the Chicago fire and the fire in Melbourne, London, and the city of New York. The end is near, and every city is to be turned upside down everywhere. There will be confusion in every city. Everything that can be shaken is to be shaken, and we do not know what will come next. The judgment will be according to the wickedness of the people and the light of truth that they have had. Ya kwamba judgments are coming on the cities. Ya kwamba God's judgments are coming on the cities. Hata hivi tukiangalia tu tayari ya kwamba it is these cities ambapo watu wengi wanafanya nini? Yaani mambo kama ni terrorist attack. Nadhani terrorist attack itafanywa kwenye huko kwenye mashamba. Hapana, yani watu wanalenga miji, na kama ni miji wanalenga miji mikuu. Sijui kama ni nini ilikuwa na tag Nairobi, sijui ilikuwa inaitwa Westgate, sijui nini. So tunaambiwa tena, apart from that, ni kama nikijaribu kukumbuka, sijui ni 2022, sijui ni lini, kulikuwa na moto kule Los Angeles. So anasema the Lord gives warning to the inhabitants of the earth, as in the Chicago fire and the fires in Melbourne, London and the city of New York. The end is near, and every city is to be turned upside down. There will be confusion in every city. Everything that can be shaken is to be shaken, and we do not know what will come next.
The judgments will be according to the wickedness of the people and the light of truth that they have had. Catastrophe-proof buildings will become ashes. Catastrophe-proof buildings will become ashes. Anasema, I have seen the most costly structures in buildings erected and supposed to be fireproof. And just as Sodom perished in the flames of God's vengeance, so will these proud structures become ashes. The flattering monuments of man's greatness will be crumbled in the dust even before the last great destruction comes upon the world. God is withdrawing his spirit from the wicked cities, which have become as the cities of the antediluvian world, and as Sodom and Gomorrah, costly mansions, marvels of architectural skill, will be destroyed without a moment's notice, when the Lord sees that the owners has passed the boundaries of forgiveness. The destruction by fire of the stately buildings supposed to be fireproof is an illustration of how, in a short time, earth's architecture will live in ruins. Ya kwamba the catastrophe proof buildings will become ashes. Ya kwamba wanadamu siku hizi wananuia kujenga majengo ambayo ni catastrophe proof, yani kama niliona sijui article nyingine kule Japan. Unajua Japan ni mahali ambapo kuna kuwaga na earthquake sana. So nikaona kwamba Japan siku hizi kule wanaanza kujenga hizi kama ni high rise building, wanajenga building na wanajenga ina design ya kwamba hata kukiwa na earthquake tena haiwezi kufanya nini, haiwezi ka collapse. Na pia wanajenga nyumba ambazo ziko fireproof, lakini anasema kwamba these fireproof buildings will become ashes, ama hizi catastrophe proof buildings will be destroyed. Ya kwamba God is withdrawing his spirit from the wicked cities which have become as the cities of the antediluvian world, and as Sodom and Gomorrah. Costly mansions, marvel of architectural skill, will be destroyed without a moment's notice when the Lord sees that the owners has passed the boundaries of forgiveness. So tunaona ya kwamba, yani ya kwamba God is withdrawing his spirit from these cities. Na atakapo withdraw his spirit, tunajua kwamba these cities together with hizo buildings, they will become like zile antediluvian cities, yani zile cities za wakati wa Nuhu, na pia zitakuwa kama the cities of Sodom and Gomorrah, ya kwamba in a moment they will be turned into ashes. Na pia amezungumzia kuhusu some specific cities. Tunaona hapo ukifika 123 ameongelea kuhusu the New York City, akaongelea kuhusu Chicago and Los Angeles, na ningependa nisome tu hapo kwa Chicago and Los Angeles kwa sababu nimeona kama it's like a prophecy ambayo ilikuwa, naweza sema ilikuwa fulfilled some years back, kwa sababu ili happen na ili trend, ilikuwa kwenye media. So anasema, sometimes after this I was told that the vision of buildings in Chicago and the draft upon the needs of our people to erect them and their destruction was an object lesson for our people, warning them not to invest largely of their means in property in Chicago or any other city unless the providence of God should positively open the way and plainly point out duty to build or die as unnecessary in giving the note of warning. A similar caution was given in regard to building in Los Angeles. Repeatedly, I have been instructed that we must not invest means in the erection of expensive buildings in cities. Hapo anasema, since that will soon take place in Chicago and other large cities also passed before me. As wickedness increased and the protecting power of God was withdrawn, there were destructive winds and tempests. Buildings were destroyed by fire and shaken down by earthquakes. Sijui kama mliweza kuiona hii. Ili hapo sijui nimesahau, lakini kama ni last year, last year tuliona kule kuna moto kule Chicago, Chicago ama Los Angeles. Ni moto ni 2024, so ni kama last year but one 2024 kulikuwa na moto ambao uliteketeza nyumba. Vile vile ameongelea kuhusu San Francisco and Oakland and other wicked cities. So about other wicked cities, he says, as we near the close of this earth history, We shall have the scenes of the San Francisco calamity repeated in other places. San Francisco calamity repeated in other places. So anasema the San Francisco earthquake in fire of April 18 to 19, 1906 left 503 dead and resulted in an estimated US dollars 350 million property damage. So anasema such calamities as we near the close of this earth history, we shall have the scenes of the San Francisco calamity repeated in other places. These things have made me feel very solemn because I know that the judgment day is right upon us. The judgments that have already come are a warning, but not to the finishing of the punishment that will come on wicked city. Ya kwamba these things ambazo zimehappen kwenye hizi city, ya kwamba they are happening as a warning, as a warning that the judgments have already come as a warning, but not the finishing of the punishment that will come on wicked cities. Ukisoma Habakuki 2:1 mpaka 20, Zefania 1, so those are ana quote some scriptures hapo ambapo unaweza ukazinote down ukazisoma at your own time. Habakkuk chapter 2 verse 1 to 20, Zephaniah chapter 1 verse 1 to 3 and 20, Zechariah chapter 1 from verse 1 to verse 4 and chapter 14, and then Malachi chapter 1 verse 1 to 4. Maybe tusome Malaki kama umeipata. Malachi chapter 1 verse 1 to 4.
Malaki 1.
Chapter 1 verse 1 to 4.
Inasema hivi: Ufunuo wa neno la Bwana
Aha. Ufunuo wa neno la Bwana
kwa Israeli kwa mkono wa Malaki.
Aha. Malaki chapter 1 verse 1 to 4.
Mstari wa pili inasema, nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, umetupendaje?
Aha. Nimewapenda ninyi, asema Bwana.
Je, Esau siye ndugu yake Yakobo?
Aha.
Asema Bwana.
Aha.
Ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Ijapokuwa Edomu asema, tumepondwa pondwa, lakini tunarudi kupajenga mahali palipoachwa hata ukiwa.
Soma soma chapter 4 verse 1.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi, nao wote watendao uovu watakuwa makapi.
Kwa maana angalieni, Aha. Aha. Watakuwa makapi.
Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi.
Sawa. Pia ukisoma hapo chapter 1 ukifika hapo verse 4 anasema kwamba ijapokuwa Edomu asema tumepondwapondwa, tumepondwapondwa, lakini tutarudi kupajenga mahali palipo watu wakaja ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitafanya nini? Nitaangusha, na watu watawaita mpaka waogope, na watu ambao Bwana amewaghadhibikia milele. So anasema kwamba watu watafanya nini? Watu watajenga, lakini yeye atabomoa, atabomoa. So that is what is going to happen kwenye hizi wicked cities, ya kwamba watu watazijenga, lakini Bwana atabomoa. 115.2 anasema, I'm eager to declare the message that cities full of transgression and sinful in the extreme will be destroyed by earthquakes, by fire, by flood. All the warnings of Christ regarding the event that will occur near the close of his earth history are now being fulfilled in our lives, in our life cities. God is permitting these things to be brought to light that he who runs may read. The city of San Francisco is a sample. Labor unions in the city. Another supporting. Anasema Satan is busily at work in our private cities. His work is to be seen in the confusion, The strife and discord between labor and capital, and the hypocrisy that has come into the churches, the lust of the flesh, the pride of the eyes, the display of selfishness, the misuse of power, the cruelty and the force used to force men to unite with confederacies and unions, binding themselves upon the bundles for the burning of the great fire of the last days. All these things, all these are the working of satanic agencies. Ya kwamba the lust of the eyes, the lust of the flesh, the pride of the eyes, the display of selfishness, the misuse of power, the cruelty and the force used to force men to unite with confederacies and unions, binding themselves the binding the bundles to the burning of the great fires of the last days. All these are the working of satanic agencies. The wicked are being bound up in bundles, bound up in trust, in union, in confederacies. Let us have nothing to do with this organization. Na tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:17 inasema nini kuhusu republic union with the unbelievers?
Inasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Inasema, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, nasema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha, Nitawakaribisha.
nami nitafanya nini? Nitawakaribisha. So anatuambia kwamba we come out from among them and be ye separate, said the Lord, and touch not the unclean spirit. So we are not supposed to form any union, labor union in the cities with the unbelievers. So labor unions are source of trouble for Adventists. Anakuja anaexplain ni kwa nini. Anasema labor unions are a source of trouble for Adventists. Anasema the trade union will be one of the agencies that will bring upon this earth a time of trouble such as has not been since the world began. A few men will combine to grasp all the means to be obtained in certain lines of business. Trade union will be formed, and those who refuse to join this union will be marked men. Because of these unions and conspiracies, it will soon be very difficult for our institutions to carry on their work in the cities. The world is keep out of city. Keep no sanitarian in the city. Unanisikia? Sasa so tunaweza kuendelea. So the time is fast coming when the controlling power of the labor unions will be very oppressive. So ya kwamba anasema labor unions are a source of trouble for Adventists. Na kwa sababu anasema the trade union will be one of the agencies that will bring upon this earth a time of trouble such as not been since the world began. So anasema kwamba hizi trade unions tunasoma katika kitabu cha Danieli 12:1 inasema kwamba there be a troublous time since ya kwamba there will be a troublous time such has not been since the world began. So inasema one of the causes of that time itakuwa ni hizi labor unions. Anasema a few men will combine to grasp all the means to be obtained in certain lines of business. Trade unions will be formed, and those who refuse to join this union will be marked men. Because of this union and conspiracies, it will soon be very difficult for our institutions to carry on their work in the city. The work is keep out of the city. Build no sanitarians, build no sanitariums in the cities. Ya kwamba hizi trade unions ni kama zitaenda zitakuwa mtego kwetu. Ya kwamba kwa mfano umejificha, yaani umebuy shares kwa maybe kama ni kampuni fulani, si ndio? Iko kama milioni shares pale, alafu imefika hiyo time ya kwamba ni you go buy and sell. Si hapo ukiangalia hiyo loss itakuwa imeingia wewe. It will be a very huge loss. So labor unions are a source of trouble for Adventists. So anasema the time is coming, the time is fast coming when the controlling power of the labor union will be very oppressive. And My warning is keep out of the cities, build no sanitariums in the city. And it is because of this labor unions are becoming very oppressive. So many in the cities long for light and truth. Swiftly will the cities of the nations be dealt with, and yet they will not be visited in the extreme of God's indignation. Because some soul will yet break away from the delusions of the enemy and will repent and be converted. The spiritual darkness that covers the whole world is intensified in the crowded centers of population. It is in the cities of the nations that the gospel worker finds the greatest intelligence and the greatest purity. And in these same cities are presented to soul winners some of the greatest opportunities. Mingle with the multitudes who have no thought of God and heaven are many who long for light and for purity of heart. Even among the careless and indifferent, there are not a few whose attention may be arrested by a revelation of God's love for the human soul. Ya kwamba many in the cities they long for light and truth. Ya kwamba licha ya hayo yote, ya kwamba kuna wengi ambao wanaishi katika mijini ambao they long for this light and truth. Ya kwamba the spiritual darkness that covers the whole world is intensified in the crowded centers of population. It is in these cities of the nations that the gospel worker finds the greatest intelligence and the greatest need. Ndio maana tuliposoma last chapter ilikuwa kuna subtopic ilikuwa inasema "We preach from the outpost", ya kwamba wateule wa Mungu watakuwa wanaishi nje lakini wakifanya kazi ndani ya miji. Na we preach to the cities from the countries, kwa kwamba unaishi in the countries lakini unafanya kazi katika mji, kwa sababu in these cities there are many who long for light and truth. Earnest effort needed in the cities. In preparation for the coming of our Lord, we are to do a large work in the great cities. We have a solemn testimony to bear in these great centers. The warning message for this time is not being given earnestly in the great business world. Day after day, the centers of commerce and trade are thronged with men and women who need the truth for this time, but who gain no saving knowledge of its precious principle because earnest, persevering efforts are not put forward to reach this class of people where they are. Ya kwamba there is earnest people needed in the cities. So in preparation for the coming of Lord, the warning message for this time should be given earnestly the great business world. Anasema day after day, the centers of commerce and trade are thronged with men and women who need the truth for this time, but who gain no saving knowledge of these precious principles because earnest persevering efforts are not put forth to reach this class of people where they are. Ya kwamba hata in those business center hapo, ya kwamba hata hapo Nairobi Central Business District hapo CBD kuna stahili kukuwe kuna watu ambao wanafanya kazi pale ya kuhubiria watu, kwa sababu there are some people there who need to be taught this message. And then anasema the third angel message is now to be proclaimed not only in far off lands but in neglected places close by, where multitudes dwell unaware and unsaved. Our cities everywhere are calling for earnest, wholehearted labor from the servants of God. Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Mathayo nimesahau, lakini tunaona kwamba Yesu aliwaagiza wanafunzi wake akawaambia, yale ambayo nawaambia sirini fanyeni nini? Yale ambayo nawaagiza katika sirini, nawaambia katika sirini, pazeni sauti, yaani yatangazeni, simameni katika mji mikuu kuweze kuyatangaza, kwa sababu kuna watu ambao wanapaswa kufanya nini? Kusikia. Another important subtopic anasema not all can leave the cities yet. Not all can leave the cities yet. So anasema whenever possible, it is the duty of parents to make homes in the country for their children. Ya kwamba whenever possible, kama inawezekana, it is the duty, ni jukumu la kila mzazi kutengeneza nyumba yao in the country for their children. More and more, As time advances, our people will have to leave the city. For years, we have been instructed that our brethren and sisters, and especially families with children, should plan to leave the cities as the way open for them to do so. Many will have to labor earnestly to help open the way, but until it is possible for them to leave, so long as they remain, they should be most active in doing missionary work, however limited their sphere of influence may be. Our cities are increasing in wickedness, and it is becoming more and more evident that those who remain in them are necessarily doers at the peril of their soul's salvation. Cities and towns are steeped in sin and moral corruption. Yet there are Lots in every Sodom. Ya kwamba not all can leave the cities yet. Ya kwamba tunaendelea, tunapaswa kuendelea kuomba mpaka Mungu aweze kufanya nini? Kutufunulia ile njia ya kwenda katika country living. Ya kwamba in our cities, cities and towns are corrupted. They are filled with sin and moral corruption. But yet there are Lots in every Sodom. Ya kwamba hata kama hii city imekuwa Sodom na Gomora, lakini lazima kuwe kuna Lutu ndani yake. Kuna Lutu ndani yake. Schools, churches, restaurants needed in the cities. Sawa, nilikuwa naona kama tutaharakisha tumalize, lakini kama time imeisha. Lakini kuna subtopic inasema schools, churches, restaurants needed in the cities. And again there is specific precipitous move to the country not advised. Kuna some other important topics ambazo we need to read. Yaani tunahitaji kuzisoma. Kwa mfano hii ndio anasema precipitous move to the country not advised. Kwa kwamba usisikie kwamba ni country living, basi kutoka hapa kanisani uanze kufunga virago ukodishe gari uende. Hapana, kuna utaratibu wake na bado kuna mafundisho ambayo tunapaswa kufanya. So and again hapo mwisho anasema there is the signal for flight from the cities. Kuna some signals ambazo tukiziangalia, tukiziona zinastahili kutuambia kwamba it is high time ya kwamba to move to the cities. And again some righteous still in the cities after the death decree has been passed. Kwa bado tutakuwa na some righteous people who will still live in the cities after the death decree has passed. So in the time of trouble, we all fled from the cities and villages, but we were pursued by the wicked who entered the house of the saints with a sword. As the saints left the cities and villages, they were pursued by the wicked who sought to slay them, and the sword that in a place to kill God's people broke and fell down. So some righteous still in the city after the death decree has been passed. So kuna some righteous ambao bado watabaki kwenye miji kama walipokuwa wale ambao tulikuwa makambi, tuliona kwamba mwalimu aliweza kutuambia vizuri kwamba kuna people ambao hawataweza kurelocate, ni kwamba watabaki huko mpaka kutakuwa na hiyo death decree. Lakini hiyo haikwambia kwamba we are supposed to remain the city. Kama Mungu amekufunulia njia ya kwenda to the country, don't stay in the city, go to the country. Because hiyo ndio Mungu amepanga, huo ndio mpango wa Mungu ni kwamba we should live in the countryside. So because of time, ningependa kuongea pale, maybe nilitoa kama dakika 1 kama kuna mtu ambaye ako na changizo before tumalize.